Sisi Chama cha Mapinduzi ndio wenye jukumu la kuangalia serikali namna inavyotekeleza ilani yetu ambayo tumeielezea kwa wananchi na kuweka ahadi mbalimbali. Sasa leo tulipanga kukagua miradi iliyomo ndani ya mkoa wetu ambayo serikali inafanya na wawekezaji mbalimbali. Halmashauri Kuu tumeridhika na miradi yote tuliyoitembelea katika mkoa wetu na namna serikali ilivyojitahidi kuifanya na ile inayofanywa na wawekezaji, kwa kweli wamepiga hatua ambayo sisi imeturidhisha. Yapo maelekezo tumetoa katika miradi ya serikali na miradi ile wanafanya wawekezaji binafsi ili utekelezaji wetu ikifika 2025 iwe huko kikamilifu kama ambavyo tumewaahidi wananchi. Kwa hivyo Halmashauri Kuu imeridhishwa kabisa na miradi yote ambayo leo tumeitembelea, na kikao chetu cha tarehe 6 tuko watu wako baadhi ya viongozi tumewaita ili watupe maelezo zaidi katika utekelezaji wa miradi hiyo.
Tembelea miradi mingi ya kimaendeleo, ikiwa ni kuna mradi wa mafuta, bohari ya mafuta, wamekwenda katika sehemu ya mafuta, wamekwenda shule, wamekuja sehemu za kilimo, wamekwenda kwenye miradi ya uwekezaji. Yote ni mambo ambayo wanastahili kwa njia moja njia nyingine kutembelea kuona kwamba utekelezaji wa ilani unakwendaje. Ni furaha kubwa kwamba wamejionea wenyewe kwamba serikali imejipanga vizuri na inafanya kazi kwa ufanisi uliokuwa mkubwa, na wameona kwamba Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mama Samia Suluhu Hassan wanatekeleza kwa vitendo ile ilani ya Chama cha Mapinduzi kama walivyoinadi katika kipindi ambacho kilichopita cha 2020 kwenye kampeni 2020. Leo hii niseme kwamba wamekwenda katika maeneo hayo, maeneo mengi, na wameona utekelezaji wake. Kwa hiyo niseme kwamba Chama cha Mapinduzi kuna kasoro ndogo ndogo wameziona la kiasi nchi kukaa na kujirekebisha. Mfano maji, kuna sehemu hazikufika vizuri. Kwa hiyo na sisi tumesema kwamba tunatekeleza kwa vitendo na tayari tumeshapewa maelekezo na tumetoa maelekezo kwa wenzetu ili kuona kwamba ile sehemu tunaimaliza kabisa ili wananchi wa Bumbwini wote shehia 4 ziweze kupata maji.
Ziara ya leo, kwanza kabisa napenda nichukue fursa kuwapongeza viongozi wetu wote wawili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi kwa utekelezaji wa ilani kwa asilimia kubwa, kwa sababu leo wenyewe tumejionea sisi wenyewe ilani ilivyotekelezwa kuanzia Mangapwani, kwenye gesi, kwenye mafuta, tukaja Pwani Mchangani kwenye hoteli na sasa hivi tunamalizia skuli. Tumeona kama tunakwenda vizuri na iko haja kuwapongeza viongozi wetu hawa na kusema mazuri wanayoyatekeleza, wanakwenda na wakati.
Ushauri wa pekee ambao sasa ni washauri wa bunge, wawakilishi na madiwani au viongozi wote wa kuchaguliwa ni kwamba waende wakasimamie maeneo walioahidi kwa wananchi wao. Wananchi wana matumaini ya wao kwenda kusimamia kwao itawajengea imani ifikapo 2025. Naamini serikali kuu imetekeleza vya kutosha. Kazi yao kwa sasa ni kwenda kumaliza kile kidogo ambacho serikali kuu kupitia Dr. Mwinyi wametekeleza na hata kupitia Mama Samia kwa upande wa zile fedha za Jamhuri ya Muungano zikiwemo COVID. Tunajua karibu bilioni 126 zilitumika katika miradi yote ambayo ilitekelezwa kupitia COVID ikiwemo ya masoko kama tulivyoangalia pale Mkwajuni, ambapo ile walisema ni makusanyo ya ndani. Wajibu wa mbunge na mwakilishi kupitia jimbo la Mkwajuni ni kufuatilia zile fedha ambazo zinaenda kujenga lile soko milioni 711 kwa namna gani zinaendeleza kutunzwa na kusimamia hilo soko husika.